Ninapokumbuka kitandani mwangu na kutafakari wewe makesha yote usiku, maana wewe umekuwa msaada wangu, na uvulini mwa mbawa zako nitashangilia. Nafsi yangu inakuandama sana, mkono wako wa kuume unanitegemeza. Bali waitafutao nafsi yangu ili kuiharibu wataingia pande za nchi zilizo chini. Watatolewa wafe kwa nguvu za upanga, watakuwa riziki ya mbwa mwitu. Bali mfalme atamfurahia Mungu, kila aapaye kwa yeye atashangilia, kwa maana vinywa vya waongo vinafumbwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hilo ndilo neno la Mungu ambalo litatupeleka kwenye ujumbe unaosema kwamba kuishi katika uwepo wa Mungu na nguvu zake. Kuishi katika uwepo wa Mungu na nguvu zake. Kama ambavyo nilisema Jumatano, ambavyo pia nimeshasema hapa, uwepo na nguvu za Mungu ndizo zinatufanya sisi tuendelee mbele. Bila uwepo wa Mungu katika maisha yako, ukipungukiwa uwepo wa Mungu katika maisha yako, ujue kwamba uko katika hatari kubwa sana. Uko katika hatari ya kuvamiwa na mapepo, uko katika hatari ya kuvamiwa na vitu mbalimbali. Sio ni ajabu mtu aliyeokoka anasumbuliwa na nguvu za giza. Kwa nini? Uwepo wa Mungu umepungua kwake. Uwepo wa Mungu ni kama wigo ambao unatuzunguka. Unajua, ukizungukwa na wigo hakuna mtu anayeweza kukaribia. Na wigo wa Mungu sio wigo wa kawaida. Uwepo wa Mungu sio kitu cha kawaida. Wigo wa Mungu ni kama moto. Kuna watu wanatafutwa mchana na usiku. Kuna watu wanatafutwa na nguvu za giza. Kuna watu wanatafutwa na wachawi. Kuna watu wanatafutwa na mizimu. Lakini tunazungushiwa ulinzi wa Mungu. Ulinzi wa Mungu ni moto mkubwa mno. Uwepo wa Bwana. Hivi unanielewa hivyo? Hivi unanielewa? Uwepo wa Bwana na nguvu zake. Hapa Daudi anaandika Zaburi hii. Ni wakati ambapo amekimbia, hayuko tena nyumbani. Amekimbia, amekwenda wapi? Amekimbia, amekwenda porini. Amekwenda porini kwa sababu anawindwa na Sauli. Anataka kuuawa. Hivyo anawindwa. Yeye anakimbia sasa, amekwenda porini, anaishi porini. Ndipo pale anapolia, anapomwambia Bwana, anaandika Zaburi hii, anasema kwamba Bwana, ninakumbuka, roho yangu ina kiu, roho yangu inakutafuta wewe, maana porini hakuwa na tumaini. Ameacha makao yake kwa sababu anawindwa. Kuna wakati unaweza kushangaa shetani anakuwinda, anakufuatilia tu wewe, anakufuatilia tu akifa kuna watu wengine, anakufuatilia tu. Umewahi kuona mbwa anayefuatilia mnyama? Anamfuatilia mnyama, anakwenda huko, anafuatilia, ananusa. Utafikiri shetani yuko hivyo, kwamba unakwenda huku, unapiga chenga, anakufuatilia tu. Hautakuwa salama bila Mungu, hautakuwa salama. Nataka nikwambie mama yangu, binti yangu, bila Mungu hautakuwa salama. Maana kuna vitu vinakufuatilia, kuna nguvu zinakufuatilia ambazo sio nguvu za kawaida. Unahitaji uwepo wa Mungu katika maisha yako. Let's go. Ukristo ni nguvu ya Mungu. Kristo ni uwepo wa Mungu ndani ya mtu. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo hapo tunamuona mtumishi wa Mungu huyo analalamika. Na nikwambie kitu, ukiandika ili kama ukisahau mengine yote ukumbuke kwamba ndio ujumbe wenyewe. Ili uwe Mkristo imara, lazima utafute uwepo wa Mungu na nguvu zake.
Biblia inasema kwamba mtakeni Bwana na nguvu zake. Why? Kwa nini? Mtakeni Bwana na nguvu zake. Hivi unafikiri kwamba hayo maneno yameandikwa tu? Anajua tuna vita, anajua una vita, umezungukwa na vita, hata kama uioni, hata kama uioni kwa macho, lakini umezungukwa, unahitaji nguvu ya Mungu. Kanisa la Shalom Gospel Center tunahitaji nguvu ya Mungu, tunahitaji uwepo wa Bwana. Na nimesema hivi, sisi kama Shalom Gospel Center, no, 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 no regret, no surrender. Tumesema hivi, kama mwenzetu ulikuwa huko, tumesema hivi, hatufanyi nini? Hatukati tamaa na haturudi nyuma, tumeamua kwenda mbele na Bwana tunaye. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunamwona kwa Daudi ambaye alikuwa anamjua Mungu, na sasa kipindi hiki hakujua cha kufanya, yuko kule kule porini, hakuwa na nafasi ya kwenda kumwabudu Mungu hekaluni kama alivyozoea. Daudi anajihisi kupungukiwa uwepo wa Mungu. Kuna watu wengine nashangaa hawajihisi kupungukiwa uwepo wa Mungu. Mimi nashindwa kuelewa, mtu anaweza asije kanisani labda siku 4 au mfululizo wiki 4, but unakuta kwamba wala hajihisi kupungukiwa. I never understand. Huyu Daudi alipokuwa kule, alijisikia kupungukiwa uwepo wa Mungu. Alijisikia kupungukiwa uwepo wa Mungu. Analalamika, yuko porini, amemisi madhabahu, amemisi ibada. Ibada ni uwepo wa Mungu ndani ya maisha ya mwanadamu. And the way tunapokuja mahali hapa tunaongezewa nguvu. Hapa ni mahali pa kupokea nguvu tena. Bwana Yesu. I can't understand. Mimi nashindwa kuelewa kwamba mtu unakaa nyumbani tu. It's a time of worshiping God, but you still unakaa nyumbani au unafanya shughuli ambazo hazikuwa za lazima sana. Halafu unafikiria kwamba uwepo wa Mungu utakufuatilia, uwepo wa Mungu tutautafuta. Hatufuatiliwi na uwepo wa Mungu, ila uwepo wa Mungu tunauvaa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sikiliza. Tujifunze kupitia maisha ya Daudi. Kama uliwahi kuhisi kwa mfano kupungukiwa na uwepo wa Mungu katika maisha yako, je, ulifanya nini? Au uko salama tu? Nyerere anasema hivi, afichaye ugonjwa aliongea kwa Kizanaki, omsereko mrwere ekiliro kimupura. Yaani afichaye ugonjwa kilio kitamuumbua, kitamweka wazi. Usitembee bila uwepo wa Bwana.
Amen.
Kama uliwahi kuhisi kwamba nasikia kupungukiwa, nasikia kukaukiwa. Daudi alisema akasikia kiu. Kiu ni hali ile ya kupungukiwa maji. Ya kupungukiwa nini? Maji. Na mtu anayepungukiwa maji automatically anatafuta maji, sio maji yanamtafuta yeye. Hivi tunaelewana watakatifu wa Bwana? Yaani wewe leo kuona maji yanakuja kutafuta. Leo Kristo wa leo anataka mchungaji awatafute. Mchungaji aende kwao. Mchungaji naye mbona hajaja kwangu? Umekaa pale halafu mchungaji aje kutafuta. It means you don't have thirst. Huna kiu, huna kiu. Na hata maji ukipelekewa mtu ambaye huna kiu, wewe una kiu huwezi kunywa. Hebu niambie, wewe huna kiu, unaletewa glasi la maji utakunywa? Mpeleke ng'ombe kwenye maji wakati hana kiu, hanywi, hata kama ungempiga. Yes, anasema hivi siku ile kuu. Soma kitabu cha Luka, no, ni Yohana sura ya 7 mstari wa 3 wa 38, anasema hivi siku ile kuu, anasema hivi, akalia akasema, anayesikia kiu.
Madhabahu iko wapi? Anatafuta namna gani Mungu atarejea tena, namna gani nguvu za Mungu ataziona tena, namna gani uwepo wa Mungu utakuwa. Katika siku ile ya mwisho, siku ile ya kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. 38. Aniaminie mimi, kama maandiko yasemavyo au yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Mito ya maji iliyo hai. Ukienda kwa Yesu leo hii, ukiwa na kiu na Yesu, ukimwambia Bwana na kuhitaji wewe na uwepo wako na nguvu zako, Biblia inasema hivi kwamba ataingia ndani yako na yale maji hayatakuwa mbali, yatakuwa ndani yako. Instead yatatoka ndani yako, yatafanya kazi kwa kuwahudumia watu. Amen.
Amen.
Umeitwa kwa ajili ya huduma pia, umeitwa kwa ajili ya huduma, lakini huwezi kufanya huduma kama ndani hakuna maji, kama ndani there is no power, kama ndani hakuna nguvu ya Mungu, haiwezekani. Utakalia huduma ya hapa tu ya maneno, na utajisikia kama huna kitu. Unasema mchungaji, niache mimi siwezi. Ukiwaambia mchungaji siwezi, na ni kweli huwezi, because you don't have anything. Mungu asaidie sana.
Amen.
Amen.
Amina.
Wa 63. Ee Mungu wangu, anasema nitakutafuta mapema. Yaani Daudi anaamua, anakata shauri la kumtafuta mapema. Verse 1, mstari wa kwanza wa Zaburi 63 anasema, Ee Bwana, Ee Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema, nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wakuonea shauku katika nchi kame na uchovu isiyo na maji. Katika nchi kame na uchovu isiyo na maji. Wewe unawezaje kuendelea kukaa katika ukame? Unawezaje kuishi katika ukame? There is no flow of the Holy Spirit in you. Yaani hakuna ule umwagiko wa Roho Mtakatifu. And then wewe unaona sawa sawa tu. Life, yaani unaona maisha ni sawa sawa tu. Biashara kama inavyokwenda. Hebu fikiria. Toa kwenye chanzo cha uzima. Ukijitoa kwenye chanzo cha uzima, hautaendelea kuishi. Hautaendelea kuishi. Ninakuonya, hautaendelea kuishi. Sio kwamba kanisani utakuja, unakuja, lakini hautakuwa, utakuwa umekufa kiroho. Kwa nini? Umejikata kwenye chemchemi ya uzima. Sio kwamba umekatwa, ila wewe mwenyewe umejitenga. Zaburi ya 42 mstari wa kwanza mpaka wa tatu tulisoma last week, lakini tusome tena. Hapa tunaona shauku kubwa ya Daudi ndani ya moyo wake, kutaka uwepo wa Mungu katika moyo wake na maisha yake. Unakuta katika Zaburi ya 42 mstari wa kwanza mpaka wa tatu unamkuta hapa Daudi akionyesha shauku kubwa ya kumhitaji Mungu katika maisha yake. Anasema kama ayala atafutavyo maji ya mto, hivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, ee Mungu. Hayo ndio maneno ya Daudi mtumishi wa Mungu aliyepakwa mafuta na Samuel kule kwao katika nyumba yao ya mtumishi wa Mungu Yese. Yale mafuta yalimtamani Mungu, yule roho aliyeingia ndani yake kwa kupakwa mafuta, ana kiu. Mtu mmoja akasema, hivi siku hizi watu wanajazwa roho wa namna gani huyu? Roho wa ubishi, roho wa maneno tu, maneno makavu makavu tu, maneno. Kwa ni roho gani huyu? Lakini ninachojua yuko roho mmoja tu mtakatifu. Yuko roho mmoja tu mtakatifu. Huyo ukimpata, zile nguvu ukizipata, nakwambia you will never be the same.
Amen.
Kwa hiyo anasema hivi, mstari wa 3, machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana, kipindi wanaponiambia yuko wapi?
Pembeni. Wakati mwingine unapita katika shida, alafu anasema yuko wapi Mungu wako? Mwambie Mungu wangu yupo. Kama vile ambavyo mtumishi wa Mungu Ayubu alisema, iko siku tetezi wangu yu hai,
Amen.
huyo siku ataonekana. Huyo ni mtu ambaye ndani kuna kitu, ana ujasiri wa kusema pamoja na haya ninayoyapitia, lakini nyamazeni kimya, maana najua yule ninayemwamini siku moja atatokezea msaada. Woo! Bravo sika. Hebu tuendelee kidogo. Daudi anajisikia vibaya kupungukiwa na uwepo wa Mungu, anajisikia vibaya. Hivi hayo mapepo yanayozunguka dunia nzima, hivi hayo mapepo ni shangazi zako? Ni rehema za Mungu kwamba atuangamie. Biblia inatuambia na rehema za Mungu ziko juu yetu, atuangamie, lakini tusichukulie poa, kwa sababu Yesu kukosa ibada na Mungu. Soma Zaburi hiyo hiyo 63 mstari wa anaimisi nyumba ya Mungu, maana alikuwa nyikani, anamisi madhabahu. Unajua nguvu ya Mungu inatoka kwenye madhabahu. Hata kama ungeomba nyumbani huko, hata kama ungefanyaje, Mungu ana utaratibu wake kwamba nguvu ya Mungu inatoka katika madhabahu. Ukisoma kitabu cha Ezekieli ni sura ya nadhani ya 47, anasema nikaona mto ukitoka katika nyumba. Sasa pale Kiswahili ametumia nyumba, lakini kwenye Kiingereza ametumia neno temple, yaani hekalu. Kwamba nikaona, unaweza kutuwekea hiyo. Nimesema hivi Ezekieli nadhani 47 mstari ule wa kwanza. Ezekieli anatuambia kitu kipi hapa? Kwamba nikaona, baadaye akanileta tena mpaka lango la nyumba, na tazama maji yalitoka chini ya kizingiti cha nyumba kwa njia ya mashariki, maana upande wa mbele wa nyumba ulielekea upande wa mashariki, nayo maji yakashuka toka chini ya upande wa kulia wa nyumba upande wa kusini mpaka na madhabahu. Anapoongelea madhabahu anaongelea nyumba ya Bwana. Anapoongelea pale nyumba anaongelea nyumba ya Bwana. Maji yanatoka katika nyumba ya Bwana. Maji yanatoka katika nguvu inatoka katika madhabahu ya Bwana. Nguvu inatoka ndani ya nyumba ya Sasa hiyo kanuni ya kujifungia nyumbani kwamba Mungu ikufuate pale, unaumwa unajifungia nyumbani kwamba Mungu akufuate pale, huyo siye Mungu. Utafuatwa na watu ambao hawafai. Tafute Bwana maadamu anapatikana. Tafute Bwana. Kiwa na shida mtafute Bwana. Iko madhabahu. Mtumishi wa Mungu hapa ni ufunuo anapewa Ezekieli, akaona maji katika ulimwengu wa roho, anaona Yesu Kristo anakuja, anakuja, anaona tena Roho Mtakatifu anakuja, yule aliyetoka kwenye madhabahu ya Mungu. Roho Mtakatifu hajawekwa na mwanadamu, hajawekwa na mtu. Roho Mtakatifu ametoka patakatifu pa patakatifu. Ndio maana yeye ni mtakatifu, na nguvu yake inatenda kazi, na uwezo wake unaonekana, na uwepo wake unatawala. Jesus. Oh, Shalom. Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu anamuelewa Roho Mtakatifu? Leo ni siku ya mabadiliko. Nguvu ya Mungu itakubadilisha. Roho seka. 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 Jesus. Almighty. Your God. Najua tunapozungumzia uwepo wa Mungu kwenye kipindi hiki na mazingira haya, tukiachana na mazingira ya mtumishi wa Mungu Daudi, katika mazingira ya leo hatuwezi kusema tofauti na umuhimu wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu.
Luka 24 mstari wa 49b anasema hivi, kaeni humu. Anawaambia wanafunzi, kaeni humu mpaka mtakapovikwa uwezo kutoka juu. Kaeni hapa. Ya Krismasi hatujajua kwa nini Yesu aliwaambia wasiondoke, na kama wangeondoka bila nguvu ya Mungu wote wangekufa. I tell you, wangekufa wote, maana walikuwa wanatafutwa. Walikuwa wanatafutwa kwa watu wale watu waliokuwa wanasema wana Yesu, na Yesu hatumuoni, na wanasema amefufuka. Sasa tuharibu hali, tuharibu kabisa, tuteketeze, tuharibu. Lakini Yesu akawaambia, kaeni hapa. Unaenda wapi? Kaa hapa kwanza, kaa hapa kwanza, na waletea ahadi ya Baba mpaka uje uwezo kutoka juu, uwezo kutoka juu, sio kutoka kwa wanadamu, sio kutoka kwa wanadamu, sio kutoka kwa nani, ni uwezo kutoka juu, habari za uwezo kutoka juu utakao kupa uwepo wa Mungu ndani ya maisha yako, utakao kufanya utembee na nguvu za Mungu. Sawa. Oh, thank you Jesus. Za Wakristo, za waliookoka. Sasa wewe utachagua aina ulionayo, lakini Mungu ataenda kusaidia sana leo. Sasa hawa ni waliookoka na kubatizwa na Roho Mtakatifu. Na kama leo wewe unajua kabisa nguvu za Mungu haziko juu yako, tutaomba kwa ajili yako. Sawa? Tutaomba kwa ajili yako. Tutaomba kwa ajili yako. Tutaomba kwa ajili yako. Sema amen. Kuna watu hapa usijibaraguze. Ukiona nguvu ya Mungu haipo, yaani Yesu hajapungukiwa kwenye madhabahu ya mbinguni na hapa Mungu hajapungukiwa. Sasa tuangalie aina za watu. Aina ya kwanza, kuna watu wanabatizwa na Roho Mtakatifu, lakini baada ya hapo hawathamini uwepo wake. Msikie tena. Kuna watu wanabatizwa na Roho Mtakatifu, lakini baada ya hapo hawathamini uwepo wake. They don't care. Kuna watu wanabatizwa na Roho Mtakatifu, lakini baada ya hapo hawathamini uwepo wake. Kuna watu wanabatizwa na Roho Mtakatifu, lakini baada ya hapo hawathamini uwepo wake, wala hawana jitihada zozote za kufanya Roho Mtakatifu aendelee kuwa zaidi katika maisha yao. Yaani wala hawana jitihada zozote za kufanya Roho Mtakatifu aendelee kuwa zaidi ndani ya maisha yao. Hilo kundi lipo. Wewe utachagua ni kundi gani ulilopo. Lakini ninajua hivi. Kuna watu ukimuuliza sema mimi niliwahi kugongewa na Roho Mtakatifu, niliwahi kujaa nguvu na Mungu. Sawa. But now hana madhihirisho yoyote ya Roho Mtakatifu. Maneno yake yanayotoka ni sawasawa na ya mpagani. Kwa nini? Hakuna breki, kwa sababu Roho Mtakatifu hayupo tena ndani ya maisha yake, na wala hana jitihada za kusema kwa nini ninakaa katika ukame huu. Hilo ni kundi la kwanza. Tuletee kundi la pili. Tuletee kundi la pili. Nilete kundi la pili jamani. Haya, kundi la pili. Kuna watu waliobatizwa, naomba nisikilize vizuri. Kuna watu waliobatizwa na Roho Mtakatifu, lakini kwa sasa hawajali, wanajali tu vipawa, karama, huduma. Yaani mtu amebatizwa na Roho Mtakatifu vizuri, lakini sasa anachojali yeye sasa kwa sasa wanajali tu vipawa, karama na huduma alizowapa, na hawajali kabisa maisha yanayoonyesha matunda ya Roho. Naomba nisikilize. Yamkini na wewe umo kwenye kundi hili. Umejazwa Roho Mtakatifu au umebatizwa na Roho Mtakatifu, lakini kwa sasa Unajali tu vipawa na karama na huduma alizokupa, na wala watu hawa hawajali kabisa maisha yanayoonyesha matunda ya Roho. Hawana muda wa kutulia na kuutafuta uso wake na uwepo wake. Hilo pia ni kundi, na hili kundi pia limebeba wengi sana. Yeye ana kipawa fulani, anahangaika tunacho kipawa, lakini kurejea katika magoti, lakini kumtafuta Bwana, lakini kuhitaji uwepo wa nguvu za Mungu, hapana. Unajua, ngoja nikwambie kitu, ngoja nikupatie siri hii. Roho Mtakatifu akija kwako analeta vipawa, huduma, karama. Sasa uwepo wa Mungu unapopungua kwako, sio kwamba vinatoka. Yaani Mungu sio katili namna hiyo kwamba akuondolee. Wow! Ndio maana unaona leo watu hata wengine wanashangaa, unasikia maisha yake sio mazuri, lakini anawekea mkono watu wanapona. Anahubiri kwa upako. Kwa nini? Kile kipawa hakiondoki. Mungu analiheshimu neno lake na pia analiheshimu jina lake. Maana wewe jana ulikuwa unafanya afu leo uone tu ghafla. Tunasema ha, yuko wapi sasa Mungu? Kumbe ni kule. Kwa hiyo Mungu anakuja, lakini wewe huna kitu. Kwa hiyo mtu amejaa Roho Mtakatifu vizuri, lakini sasa yeye ukimwambia Bwana vipi? Ah, mimi naimba. Vipi? Mimi hujui nahubiri. Mimi hujui mimi ndiye mwalimu. Hujui mimi ndiye fulani. Nafanya hivi. Ukimuuliza habari za maisha anakuambia matendo ambayo Mungu anafanya kupitia karama, huduma au maisha. Hamjawahi kuona watu namna hiyo? Au anasimulia mambo. Tunataka uwepo wa Bwana na maisha yako yanayozaa matunda, maisha yaliyozaa matunda ya Roho Mtakatifu. Maana neno la Mungu linasema katika kitabu cha Yohana kwamba mwende mkazae matunda. Soma kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 20 mpaka 22. Tunapata pale matunda ya Roho Mtakatifu. Sasa watu wanajali vipawa, ana kwamba wewe maisha yako mbona hamna bana, kwani huoni nilivyonitendeka? Kwani unaona haya nikiimba pale kama vinanda vimewekwa ndani ya tumbo langu. Lakini tunachotaka hivyo karama ziendelee, vipawa viendelee, huduma ziendelee, lakini uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako. Madhihirisho ni sawa, lakini tunataka kutamani kuona matunda ya Roho Mtakatifu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Hao ni kundi la ngapi? Kundi la tatu. Kuna watu waliobatizwa na Roho Mtakatifu wakaendelea kuwa na shauku. Sema shauku.
Shauku.
Sema shauku.
Shauku.
Kuna watu waliobatizwa na Roho Mtakatifu wakaendelea kuwa na shauku ya kutafuta uwepo wake na nguvu zake. Narudia tena, kundi la tatu. Sijui uko kwenye kundi gani. Kuna watu waliobatizwa na Roho Mtakatifu wakaendelea kuwa na shauku ya kutafuta uwepo wake na nguvu zake. Hawa maisha yao siyo ya kawaida. Mungu anajivunia watu hawa na shetani anawajua kwamba hawa ni rungu la kumwangamiza. Unajua shetani anajua, anakujua. Kama mimi nilivyofuga vikuku vichache pale, ninajua kila kuku, na Mungu pia anakujua, lakini shetani naye anakujua. Na mbwa pale, Mungu anajua kabisa mule kuna kuku. Na jamaa huyu siku moja anachukua kikuku moja na ondoka nacho. Na wala usimpige mbwa huyo kwa sababu umeacha mlango wazi na mwenyewe. Kuna ndugu mmoja hapa ana garage hapa. Anasema alikuwa na mbwa wakali sana. Amefuga pia kuku kwenye gereji yake. Ameweka vizuri, vijana anajipenda. Amefuga na kuku. Sasa siku moja mbwa sijui hawakufunga milango ya wale kuku. Mbwa wakatoka hapo, akafika kufanya nini? Wakawa wanakata vichwa tu. Wanakata vichwa tu, wanakata vichwa tu, wanakata. Alafu kwa sababu hawali nyama mbichi wakaacha pale. Kwa nini? Aliacha bila kufunga. Shetani anajua. Yaani anaangalia tu. Kuna siku ambayo Na shetani ile. Lakini mtu aliyezungukwa na uwepo wa Bwana, mtu ambaye amejaa Roho Mtakatifu na anathamini na anajitahidi kutunza uwepo wa Mungu kwa maisha matakatifu, shetani anamjua kabisa, kama vile ambavyo yule kijakazi alipokutana na kina Petro, Paulo I mean, akasema hapo wale vijana ambao walikuwa wanakemea kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo. Shetani akamwambia, Paulo ninamfahamu na Yesu namfahamu, ninyi ni nani? Kwa hiyo shetani anakufahamu, anatafuta wapi utaacha mwanya, ila ukiwa na uwepo wa Bwana, ukiwa mtu ambaye unaomba uwepo wa Bwana, uwepo wa Bwana unakuzunguka, unakuzunguka. Mashambulizi ni mengi, watakatifu wa Bwana.
Amen.
Mengine yanakuja kupitia watoto wako, mengine yanakuja kupitia mke wako, mengine yanakuja kupitia mume wako. Alafu wewe utatembea, utahangaika, utasema mambo mengi, lakini you have opened the door. Wewe ndio umeachilia mlango wazi. Uwepo wa Mungu uliokuwa unakuzunguka zamani haupo. Kwa hiyo umeacha wazi. Ni kama mtu ambaye analala milango iko wazi. Sasa watu wezi wakija wakiiba, alafu nasema wezi hao wabaya, watakwambia mjinga wewe, kwa nini uliacha mlango wazi? Bwana apewe sifa. Malizie sasa. Nataka kuomba na watu leo. Hebu moyoni mwako jiulize maswali haya. Swali la kwanza. Je, ni kweli kwamba unayo shauku kubwa kwa ajili ya Mungu na uwepo wake katika maisha yako? Au jiulize hivi. Katika moyo wako wa ndani. Naomba usimame kabla kwa sababu ya muda. Simama pale. Ile unasimama.